Saa 7 usiku. Hali ilikuwa mbaya sana kwa wapendanao wawili ambayo mapenzi yao yalikuwa na mgogoro kwa muda mrefu sana, msikilizaji wangu. Hivyo siku hiyo mambo yalichafuka sana, na usiku huu wa saa 7 mzozo mkubwa sana ulitokea kwa wapendanao hao. Hivi Jonas, kwa nini unaniganda hivi? Kwani nimezaliwa nawe tumbo moja au wanawake wengine wamekwisha? Yalikuwa ni maneno ya ukali yaliyotoka kinywani mwa mwanadada Roda ambaye alikuwa ni mpenzi wake Johana. Hebu sikiliza Roda, mimi nakupenda sana. Nakumbuka mapenzi yetu ya muda mrefu tangu tukiwa tunasoma, lakini leo hii unataka kunitupa kirahisi. Sawa basi, niambie nimekosea wapi nijirekebishe ili tuende sawa, lakini bado nakupenda sana Roda. Eti nakupenda. Sikia nikwambie Johana, mapenzi tumeyakuta na siku zote mapenzi ni maliziano baina ya pande mbili. Kwa hiyo kwa upande wangu sikutaki, naomba uniache. Kila mmoja afuate maisha yake. Sawa, lakini vipi kuhusu ahadi na viapo tulivyokula wakati tunavishana pete ya uchumba? Johana machozi yalianza kumtoka, maana kwa jinsi alivyokuwa akimpenda Roda na kumwamini, hakutegemea kama ingetokea siku angelia. Viapo? Wangapi wanakula viapo tena mbele ya kanisa na msikiti? Sembuse sisi tu. Hebu niache, alafu kama ulikuwa hujui, mimi na mtu kwa sasa tena anajitosheleza kipesa. Kwa hiyo niache, nikale maisha yangu na sio kunilaza njaa hapa. Msikilizaji wangu, Roda alikuwa hatanii. Alichukua begi lake la nguo na kutoka nje, huku Johana akimfuata kwa nyuma na kumtaka asiende. Wakati Roda ametoka nje, simu yake ilianza kuita na juu ya kioo jina lilisomeka My Love. Hivyo alijikuta akitabasamu na kupokea kisha kuweka loudspeaker, na hii tu ili kumfanya Johana asikie. Hello mpenzi, Roda alianza kuzungumza kusubiri upande wa pili asikie nini kitajibiwa. Hello mke wangu, vipi unaweza kutoroka kama siku zote ukaja? Maana nimekumisi sana jamani. Yaani hata usijali, nakuja kuishi na wewe huko huko. Huyo mpuzi tayari nimeachana naye. Kwa hiyo mimi ni wako tu kipenzi. Okay, basi fanya hivyo na kusubiri. Sawa kipenzi changu, kama dakika 30 hivi nitakuwa nimefika hapo. Upande wa pili simu ilikatwa, kisha Roda aligeuka nyuma lakini hakumwona Johana. Hivyo alijikuta akitabasamu na kuondoka zake. Lakini yote aliyokuwa akiyaongea Johana aliyasikia, ila hakuendelea kuvumilia kuyasikiliza. Aliingia ndani na kuketi kitandani huku chozi likimshuka kwa uchungu, maskini wa Mungu. Mungu wangu, hivi nimekosea nini? Roda mbona ananitendea hiki? Mbona ananifanyia unyama kiasi hiki? Kumpenda kwangu sana imekuwa sababu au kisa kipato changu kidogo? Johana alibaki kuongea mwenyewe huku akiumia ndani ya nafsi yake, maana Roda alikuwa ndiye mwanamke wake wa kwanza na alitokea kumpenda sana kuliko kitu chochote. Msikilizaji wangu, alimpenda sana. Msikilizaji wangu, siku hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Johana. Kitandani kwake kuliota miiba, maana kulikuwa hakulaliki, na ikifikia muda alitamani hata kujiua, na yote inaonyesha ni jinsi gani alivyokuwa na upendo wa dhati kwa Roda. Usiku huo ulipita salama, alipata usingizi wa kuibaiba. Na kulipopambazuka, Johana aliamka mapema sana, lakini kitu chake cha kwanza ilikuwa ni kuchukua simu na kutafuta namba ya Roda. Kisha alipiga na bahati nzuri simu ilianza kuita. Alifurahi sana kwa kitendo cha simu kuita, lakini alikuja kunyong'onyea baada ya simu kupokelewa na sauti ya kiume. We nani saizi asubuhi asubuhi unasumbua wake za watu? Sasa samahani, nitakuwa nimekosea namba. Johana alikata simu huku akiwa mwenye maumivu makali, na hapo akaamini asilimia zote tayari amempoteza Roda. Na siku hiyo ilikuwa siku ya kulia kwake. Alilia sana, msikilizaji wangu. Kweli mapenzi hayana ukomando wala ubabe. Yeyote anaweza kulia kwa mtu ampendaye, na hicho ndicho kilimkuta Johana ambaye alitamani kujiua, lakini kuna nafsi ilikuwa inamkataza na kumpa ujasiri wa kupambana na maumivu hayo. Msikilizaji wangu, licha ya maumivu aliyokuwa nayo Johana, lakini akiwa mbele za macho ya watu hasa rafiki zake, alikuwa akifosi furaha, na kadiri Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, na ndivyo taratibu alianza kumsahau Roda, na ilifikia kipindi alifuta namba yake kabisa. Alifuta namba yake. Msikilizaji wangu, hata alipokuwa anafanya kazi dukani aliacha kazi kwa sababu kazi hiyo alitafutiwa na Roda, hivyo aliona aanzishe maisha yake mapya bila kumbukumbu za Roda. Ha, jamani Johana, sasa kwa nini unaacha kazi? Au sikulipi vizuri? Okay, sema unataka kiasi gani nikulipe kwa mwezi? Hapana Lisa, si kwa sababu unilipi vizuri, mbona wanilipa vizuri tu, lakini nahitaji kutafuta kazi nyingine. Pia nataka nihame huu mtaa, kwa hiyo nitaangalia kazi nyingine huko niendako. Okay, kama umeamua sawa, nikutakie safari njema, lakini nataka nikuahidi kitu, naomba usubiri hapo. Lisa ambaye ni bosi wa Johana aliingia ndani na baada ya muda alitoka akiwa na kiasi cha 300,000 mkononi. Kisha alimkabidhi Johana ambaye alisita kupokea. Ya nini sasa hii tena jamani Lisa? Wewe chukua bana, hii ni hongera yangu kwako. Umekuwa mfanyakazi mzuri sana kwangu. Tumeishi vizuri bila malumbano. Kwa hiyo naomba upokee tafadhali Johana. Okay sawa, asante Lisa. Mungu akuzidishie ulipotoa. Baada ya kulazimishwa sana alipokea kisha aliaga na kuondoka. Lakini si kwamba aliacha kazi kwa kupenda, hapana. Lakini ilimlazimu kufanya hivyo, maana aliona kama ataendelea kufanya kazi hapo basi itakuwa ngumu sana kumsahau Roda, msikilizaji wangu. Pia hakutaka kuondoka na chochote zaidi ya nguo. Kila alichokuwa nacho aliuza na kupata kama kiasi cha 1.5 milioni hivi, ambazo aliamini zitaweza kumsaidia kuanzisha maisha mapya huko aendako. Msikilizaji wangu, yapata majira ya saa 7 mchana, jua lilikuwa linawaka haswa. Ndipo Johana aliona ni wakati mzuri wa kuanza safari yake, na alipanga kwenda kuishi kati ya jiji la Dar es Salaam, maana hapo kabla alikuwa akiishi pembezoni mwa mji. Alitembea kwa mwendo wa dakika 3, alifika katika kituo cha magari, na bahati nzuri wakati anafika tu kuna taksi ilikuwa inapita, hivyo alipunga mkono ikasimama. Hakutaka kukawia, alijongea haraka mpaka ilipokuwa taksi na kupanda. Kisha alitoa maelekezo wapi anaelekea, na safari ilianza kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, jiji lilokuwa na kila aina ya vituko. Msikilizaji wangu, safari ilikuwa ndefu sana, pia ukichanganya na foleni la barabarani, takriban masaa 3 ndipo aliingia katikati ya jiji. Jiji lilikuwa limechangamka kama unavyojua, pilika pilika zilikuwa zinaendelea kama kawaida licha ya jua kali kuwaka, na hii ilimfanya Johana avutiwe sana na uchangamfu wa wakazi wake. Tayari tumefika kaka, unaweza kushuka. Asante sana. Kwa hiyo ulisema ni kiasi gani itagharimu? Ni 30,000 kaka. Okay basi sawa. Johana alizama mfukoni na kutoa kiasi alichotajiwa, kisha alimpatia dereva taksi ambaye hakuwa na muda wa kusubiri. Alikanyaga mafuta na kuondoka zake. Msikilizaji wangu, Johana sasa alikuwa ndani ya makazi mapya. Alitafuta hoteli na kulipa chumba ambacho atakaa kwa wiki moja, huku akifanya mchakato wa kutafuta chumba cha kupanga. Aliingia ndani ya chumba alichopatiwa na kujilaza kitandani, lakini akiwa hapo kuna wazo lilimjia, na wazo hilo aliona abadilishe namba ya simu ili kukwepa usumbufu. Hakuwa na muda wa kusubiri, aliweka mabegi yake vizuri na kutoka mpaka mapokezi, kisha alikabidhi funguo ya chumba na aliingia mtaani kutafuta mawakala wa kusajili laini. Msikilizaji wangu, jiji kwake lilikuwa linavutia sana, ila akiwa kwenye harakati za kutafuta mawakala alifika kijana mmoja mdogo na kumpatia kikaratasi kisha aliondoka. Hakuelewa kilikuwa kinahusu nini, lakini alipogeuza na kusoma kilikuwa kinahusu nafasi za kazi kwenye kampuni mpya ambayo haikuwa mbali sana na hoteli ambapo alipanga chumba. Hivi ni kweli au watakuwa matapeli tu wa mjini? Mshahara ni 500,000 kwa mwezi. Hebu subiri. Johana hakutaka fursa hiyo impite. Alipiga namba iliyoandikwa kwenye karatasi hiyo na bahati nzuri iliita na kupokelewa. Habari, samahani kwa usumbufu. Nimepata namba yenu kwenye kipeperushi nilichopatiwa na kinahusu kazi. Sasa sijui ni kweli au kazi zipo, nafasi zipo. Kwa hiyo kesho fika mapema ofisini kwetu kwa ajili ya usajili. Asante. Baada ya maongezi Hayo simu ilikatwa. Yohana aliona fursa hiyo isimpite, hivyo alitafuta duka la mawakala na alipopata usajili wa laini mpya, kisha alirudi kwenye hoteli aliyochukua chumba kwa ajili ya kupumzika ili kesho mapema awahi usajili wa kazi. Usiku ulikuwa mrefu sana kwa Yohana, lakini Mungu alimbariki kukapambazuka salama, na mapema sana Yohana alijitayarisha. Alipata kifungua kinywa na mwisho alitafuta usafiri wa taksi ambao ulimsafirisha mpaka kwenye kampuni husika. Alikuta watu wengi sana wamewasili kwa ajili ya kufanya usajili huo, naye alijumuika. Alitafuta kiti na kuketi, lakini muda huo alitokea kijana mmoja na kusimama mbele yao. Karibuni sana, mimi naitwa Gabrieli, ni meneja wa kampuni hii ya Diana Company. Najua wote mmefika kwa ajili ya usajili, ila niwatoe hofu, nafasi zipo nyingi sana. Mtakaa kwenye vitengo tofauti kulingana na elimu yako. Kwa hiyo tunaomba msubiri, bosi atawasili sasa hivi. Ila niwaonye tu, bosi wetu ni binti mdogo, ila ni mkali sana, hapendi utani, kwa hiyo mjiheshimu sana. Sawa, tumekuelewa meneja. Walikubaliana na maneno ya meneja Gabrieli, lakini wakati anamaliza kuongea tu iliingia gari moja ya kifahari sana ambayo ilimwacha kila mmoja mdomo wazi. Ilipaki sehemu husika, kisha alishuka mwanaume mmoja aliyevaa suti nyeusi na miwani, na mwili wa mwanaume huyo ulijazia sana na hakufahamika. Kila mmoja alitambua kwa haraka alikuwa ni bodyguard. Baada ya kushuka, mwanaume huyo alisogea kwenye mlango wa nyuma wa gari, alifungua, ambapo alishuka binti mmoja mrembo sana. Alikuwa ni binti wa makamo, ambapo kwa kadiri alikuwa na miaka kama 23 hivi. Alikuwa ni mweupe haswa na mwenye nywele ndefu ambazo zilimvutia kila aliyemtazama. Hivi meneja Gabriel, huyu ndio bosi mwenyewe? Yohana uvumilivu ulimshinda na kujikuta akimuuliza swali meneja. Meneja ambaye aliitika kwa kutikisa kichwa kumaanisha alikuwa ni yeye, na kupelekea kila mmoja abaki mdomo wazi huku akimtazama na kumtafakari bosi huyo. Msikilizaji wangu, kwa leo sina la ziada katika sehemu ya kwanza ya Ngome ya Huba. Je, nini kitafuata? Maisha mapya ya Yohana yatakuwaje? Atapata kazi au la? Mimi sijui, lakini majibu utayapata sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Usikose. Ulikuwa nami msimuliaji Leonard John. Pia msikilizaji wangu, nikukumbushe wewe ambaye tu haujasubscribe katika chaneli yetu ya Mwinula TV, subscribe kabisa, like, comment na share ni muhimu sana.